Habari, karibuni darasani. Leo tutakwenda kufanya makeup kama hii ambayo unaiona. Mwanzo kabisa anza kwa kusafisha ngozi ya mteja wako. Lakini pia tutaenda kulaza nyusi and then tutakwenda kuchora wanja. Tutumie wanja wa penseli tu kawaida kwa ajili ya kuchora frame upande wa chini, lakini pia upande wa juu nitaenda kutumia wanja huo huo wa frame. Na nitajazia katikati kisha nitaenda kushape kwa kutumia concealer. Jamani, kwa wale ambao mnafanya makeup na mnahitaji vifaa vya makeup, seti nzima ya kufanyia makeup utapata kwa shilingi 200,000 na mikoani tunatuma kwa uaminifu. Kwa wale ambao mpo Dar es Salaam, tupo Tegeta Azania, na ukinunua vifaa kwetu darasa ni bure kabisa. Kwa wale ambao mtahitaji darasa tu la online ni shilingi 12,000, kwa hiyo tunawakaribisha sana. Okay, so nita define wanja wangu kwa kutumia concealer. Concealer ndio itasaidia wanja wangu uonekane kuwa na shape kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo nitachora pande zote mbili, alafu nitakwenda kumalizia na upande ule wa juu. Kama utakuwa na swali basi usisite kuniandikia kwenye comment, lakini kwa wale ambao mnahitaji darasa la live pia tunawakaribisha. Tupo Dar es Salaam Tegeta Azania, tunafundisha makeup aina zote, tunafundisha kubana, kila kitu kuhusiana na makeup. Kwa hiyo karibuni sana. Yeah. Namba zetu ni kama hizo ambazo unaziona kwenye screen. Instagram ni Farida Makeup Artist, lakini pia page yetu ya chuo ni Farida Beauty Academy. So nita blend concealer yangu and then nitaenda kupaka eyeshadow yangu kama hii ambayo unaiona. Natumia rangi ambayo ni dark kwa ajili ya ku shape eyeshadow yangu ikae vizuri zaidi. Nitapaka dark yangu and then nita blend kama hivi ambavyo unaona. Okay, yeah. And then nitaenda kupaka base and then naweza kutumia base au concealer and then nitakwenda kumix rangi zangu zote mbili alafu nitaziblend kama hivi ambavyo unaona. Yeah, kwa hiyo jamani tunawakaribisha sana kwa wale ambao mnahitaji kufanyiwa makeup. Tunafanya pia makeup aina zote kwa maharusi na watu wa kawaida. Kwa hiyo karibuni, lakini pia kwa wale ambao ni wateja tu wa vifaa pia tunawakaribisha. Tutapaka eyeshadow nyeupe ili eyeshadow yetu iweze kushika vizuri, kisha tutaenda kuendelea na stage nyingine ambayo itafuata. Kama utakuwa una swali au sehemu hujaelewa, niandikie kwenye comment. Lakini pia kwa wale ambao mtahitaji kujifunza na mpo mkoani, na wakumbushia darasa la online ni shilingi 12,000. Utajifunza makeup aina zote, tutakufundisha kwa undani zaidi. So tutakwenda kushape jicho letu kwa kutumia eyeliner. Eyeliner itasaidia jicho lako likae vizuri, kisha utachana na mascara kama mteja hahitaji kope. Kama anahitaji basi utakwenda kubandika kope zako. Okay. Yeah, kwa wale wanafunzi wetu ambao mnatokea mikoani, karibuni pia hostel zipo. Tutabandika kope kama hivi ambavyo unaona. Baada ya kubandika kope, tutaenda kutumia primer, itasaidia ku moisturize ngozi yetu, lakini pia itafanya makeup yetu ikae muda mrefu. Kwa hiyo tutapaka primer kisha tutaiblend vizuri uso mzima and then utakwenda ku apply foundation. Yeah, foundation zetu ni nzuri, ni sio nzito usoni ya kumfanya mteja asi feel comfortable. Kwa hiyo ni unaiblend vizuri na ni unapaka kidogo tu, huna haja ya kukandika foundation nyingi mpaka mtu apoteze uhalisia. Hapana, foundation kidogo tu. Kwa wale ambao mtahitaji foundation tu ni shilingi 25,000. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana. And then nitakwenda ku highlight sura yangu kwa kutumia concealer kama hii ambayo unaiona. Okay, so nitai blend, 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 blend it well. Baada ya hapo tutakwenda ku blend concealer yetu pande zote ambazo tumezipaka, ikiwa ni chini ya macho, kwenye mashavu, kwenye mshipi wa pua, okay, and then chini ya mdomo na chini ya kidevu. Tutaenda kuishape concealer yetu kwa ajili ya kuicontour kama hivi ambavyo unaona. Then tutaenda kutumia poda. Hii nimeonyeshia ni mpya, inatumia ni ya zamani kidogo imeisha. Ya, kwa nitatumia poda ile ambayo nimekuonyesha pale ili tuimalizie malizie hii nyingine. Ya, kwa tutai blend vizuri kama hivi ambavyo unaona, tutaipaka poda yetu uso mzima. After that nitaenda kutumia setting powder kwa ajili ya kuiset makeup yangu. Okay.
Kwa nitapaka zile sehemu ambazo nili highlight pekee. So nitapaka setting powder yangu kama hivi ambavyo unaona. Alafu nitaenda kuisubiria muda kidogo. Kisha nitakwenda tena kuiblend setting powder yangu. Nitaisambaza tu taratibu kama hivi ambavyo unaona. Okay, kama utakuwa una swali sehemu hujaelewa, basi unaweza ukaniandikia kwenye comment. After that tutakwenda kuisafisha poda uso mzima mzima wote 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 ili tuende tukaipate ile ambayo ni final look kwa siku hii ya leo. Unaweza ukatumia blusher kama utahitaji, kama hautahitaji utatumia highlighter peke yake. Blusher hizi ziko za rangi tofauti tofauti, kuna nyekundu, kuna pink, whatever. Unaweza ukatumia hata rangi ambazo zipo kwenye eyeshadow ili upate muonekano ambao wewe utauhitaji. You see, tutaiweka vizuri and then tutaongezea na highlighter upande wa puani, kisha tutakwenda kumalizia na contour kwa mbali kidogo, usicontour sana sana, utaifanya makeup yako isionekane vizuri. Hii ni lipstick, tutakwenda ku draw lipstick yetu kama hivi ambavyo unaona. After that tutaenda kuweka rangi nyingine upande wa katikati. Yes. Na kama ambavyo unaona makeup yetu ni fresh from camera, ni makeup ambayo ni nzuri, haina editing. Kwa hiyo unapotununua vifaa kwetu basi nikwambie ni uhakika, lakini pia tunapokufundisha makeup ujue kwamba ni uhakika. Kwa hiyo karibuni sana, hii ni kazi yetu sisi, na kwa wale ambao ni maharusi karibuni sana, tunapamba maharusi na huu ni muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Yes, kama ambavyo unaona mteja wetu kapendeza mno, kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana. Kwa wale ambao mtahitaji vifaa, namba zetu za simu ni kama hizo unazoona kwenye skrini. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Huduma zetu, mafunzo yetu ni ya uhakika. Mbali na hapo, kwa wale ambao ni wageni na kukumbusha kisha tayari umekwisha kusubscribe channel hii ya Farida Othman. Kwa wale ambao ni wenyeji, basi karibuni na tukutane katika darasa linalofuata. Hii unaiona hapo ni page yetu ya YouTube, hakikisha unagusa hiyo button iliyoandikwa subscribe na weka notification on, usichoke alama cha kengele. Asante na endelea kujifunza.